Imeeleza kuwa serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesitisha rasmi shughuli zote za mradi wa Target Malaria unaofadhiliwa na taasisi ya Bill na Melinda Gates Foundation unaolenga kupunguza malaria kwa njia ya kuachilia mbu waliobadilishwa kijenetiki ili kupunguza idadi ya mbu wanaobeba malaria. Uamuzi huu wa kusitisha mradi huu umeibuliwa na wasiwasi kuhusu uhuru wa taifa pamoja na masuala ya usalama, huku serikali ya kijeshi ikieleza kwa mradi huo unakiuka masuala ya udhibiti wa kitaifa na usalama kwa wananchi. Mradi wa Target Malaria ulianzishwa kwa lengo la kushughulikia magonjwa hatari hasa Burkina Faso, ambayo ni moja ya nchi zilizoathirika sana na malaria. Mbinu ya kuachilia mbu waliobadilishwa kijenetic ili kuzuia kuenea kwa vimelea vya malaria ilionekana kuwa ni mwelekeo mpya na wa kisayansi katika kupambana na ugonjwa huo. Hata hivyo, serikali ya nchi hiyo chini ya uongozi wa Captain Ibrahim Traore imeonyesha mwelekeo tofauti wa kisiasa, ikiwa ni pamoja na kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na mataifa magharibi kama Marekani na Ufaransa na kuanzisha uhusiano na Urusi. Hali hii imechochea ongezeko la misimamo ya kupinga ushawishi wa magharibi nchini humo, ambapo mradi wa Target Malaria umekuwa ukichukuliwa kama sehemu ya mipango ya nchi za magharibi ya kujaribu kuathiri wananchi wa Afrika kwa njia zisizo za kawaida. Kwa sasa kuna haja kubwa ya kuelewa zaidi changamoto za kisiasa na kijamii zinazozunguka mradi wa Target Malaria katika nchi ya Burkina Faso na kutafuta njia mbadala zitakazoweza kusaidia kupunguza mzigo mzito wa malaria bila kuleta mshikamano wa kisiasa au kijamii unaoweza kuathiri afya na usalama wa wananchi.